Karibu tena mtazamaji, unatazama Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi. Tunafurahi sana kuendelea kuwa nawe leo. Tunataka kusikia sauti yako kuhusu spoti, michezo humu nchini, kwa sababu kila kukicha kuna changamoto inayokumba sekta ya michezo humu nchini na kuhatarisha uhai wake katika ramani ya ulimwengu. Na James, tulipokuwa tukiingia mapumzikoni, tulikuwa tukizungumza kuhusu baadhi ya hizi changamoto ambazo mnazipitia, na wewe pia kama rais wa muungano wa kutetea maslahi ya wachezaji kandanda nchini, kuna zile changamoto ambazo wanazizungumzia, lakini nikurudishe nyuma kidogo. Ninapokuja kwako, tuseme wewe ni kocha, nikakwambia nataka kucheza kandanda, nipeleke hatua kwa hatua mambo ambayo unanitayarisha kwayo kabla ya kujiunga na kandanda. Tuseme wewe ni kocha ama wewe ulitayarishwa vipi hivi kwamba isiwe kwamba oh, una talanta ya kucheza ball, wewe cheza tu ball.
We cheza.
Je, mtu utayarishwa kwa ulimwengu wa kesho unapojiunga na kandanda?
Yeah, kwa sport yoyote unapata, okay, mara mingi watu wanatokea shuleni kwa sababu unapata ukiwa shuleni maybe unacheza kandanda, unacheza volleyball, we ni mkimbiaji, mwanariadha. Unajua mkimbiaji, unajua Kiswahili ni ngumu. So we ni mwanariadha, so unapata wakati unaenda maybe shule ya upili, unapata pia ushaanza kuchukua kama ni kwa kimombo direction fulani, unaona mimi nitacheza mpira, mimi nitakimbia, mimi nitacheza volleyball. Na hapo ndio unapata kwamba vilabu pia zinaanza kuangalia wachezaji, na pia hapo ndio unapata kwamba kama ni timu ya taifa unapata kwamba inaanza kuangalia wale wachezaji chipukizi, tuseme kama ni under 15, under 18, under 23, wanaanza kuangalia ni gani wako uzuri. Hapo ndio unapata kwamba kama kuna divisions in football, unapata maybe unacheza kama county league, unacheza regional league, unacheza division 1 league. So unaanza kutayarishwa kwa ulimwengu wenye unasema ulimwengu wa kisasa ama kucheza pale juu. But unapata kwamba vitu mingi zinatendeka, unapata kila mchezaji yoyote anataka kucheza katika kiwango cha juu, anataka kucheza aende maybe aende acheze Ulaya ili aweze kupata pesa, aweze kujikimu maisha na familia yake. But unapata kwamba hapa juu penye mchezaji kila wakati anatamani kwenda kucheza, unapata pia kuna shida mingi sana. Unapata vilabu hazilipi wachezaji, unapata wachezaji vile tunaongea hapa nyuma ya kamera, unapata wachezaji after ameacha kucheza mpira, unapata maisha yake haiko sawa, kwa sababu unapata wengi wanasema maybe yule mchezaji alibobea sana, alicheza timu ya taifa, saizi aishi maisha mazuri, oh, hakuweza, okay, wanatumia word hakuweza kuinvest. Lakini unapata kilabu kama imeenda miezi 3, 4, 5 haijakulipa mchezaji. Kuna mchezaji hakuna kitu ambayo unaweza invest, hakuna kitu ambayo unaweza weka kama akiba ya baadaye, unaona, unapata inakuwa ni vigumu sana, na ni jambo ambalo pia tunaomba unapata watu ambao wanaweza jaribu tu hizi vilabu ziweze kudhamini wachezaji. Ni tunaweza sema kwamba ni Kenya FA ambayo ni federation ambayo inaongoza mpira huu humu nchini. Nadhani kwamba hao wana ufunguo ambao wanaweza funga na wanaweza fungua na kufunga. Nadhani hao ndio wanaweza sindikisha sana, wanaweza shinikiza sana vilabu ziweze kuangalia maslahi ya wachezaji, kwa sababu kila wakati hawa wanaripoti kwa FA. FA ndiyo inawapangia ratiba za michezo, kila jambo wanalofanya, kama ni leseni ya kucheza unapata kwamba Kenya FA ndio wanaweza toa. So unapata kwamba hao ndio katika nafasi bora sana ya kuweza kuona kwamba vilabu zinadhamini wachezaji, vilabu zinaangalia maslahi ya wachezaji, kwa sababu hawa wachezaji pia tunawahitaji katika timu ya taifa. Na kumbuka kama kiwango cha vilabu kitakuwa chini sana kwa kimchezo, itaenda pia iadhiri katika timu ya taifa, kwa sababu kumbuka hao ndio wachezaji ambao wanaitwa katika timu ya taifa. Na unapata kama mchezaji anaenda katika timu ya taifa, ukiangalia kama hali yake ya kiafya maybe haiko sawa, hali yake ya kiakili haiko sawa, unapata kunakuwa na changamoto kubwa sana. Nakumbuka Kenya tuna talanta, talanta ziko.
Naam.
Ukiangalia kwamba tumekuwa na wachezaji ambao naweza sema kwamba tunajivunia sana, kina Magnolia Lumariga wameweza kushinda Champions League na timu kubwa hapa duniani. Unapata Victor pia ameweza kucheza katika timu na baadhi ya wengi, unapata inaonyesha kwamba tuna wachezaji wengi sana wazuri, lakini unapata kila wakati anapocheza mahali hapa anaanzia, anaona kwamba mbele hakuna mwangaza, hakuna matumaini, unaona.
Matumaini. Naam. Na haya mashirikisho yametekeleza wajibu wake inavyostahili, kwa sababu tuna mashirikisho ambayo yanasimamia michezo mbalimbali, lakini je, yamewajibika katika kupaza hii sauti yenu kama wanamichezo humu nchini na kuona kwamba maslahi yenu yanashughulikiwa? Wewe binafsi uko katika ule muungano wa raga, haswa mnajukumika katika kutetea maslahi ya wanamichezo humu nchini na kupaza hiyo sauti.
Yeah. Yeah, kabisa, kwa sababu kama sisi kama kwa raga shirikisho tumeingia kwa ofisini the other day 4 months ago, tumepata structures, tuko na structures ambazo tunajaribu Kutetea masilahi ya wachezaji wetu. Ukiona kama masilahi kama ya injury management, post inaitwa hiyo kwa kimombo inaitwa post injury management na kutetea masilahi ya players. Tuko na mikakati kama kwa shirikisho letu, lakini ukiangalia hasa kwa vilabu, players wakiwa wanacheza, kutetea masilahi yao after wametoka kwa klabu inakuwa ni changamoto. Lakini ile kitu sisi tumefanya kama zile vilabu ambazo ziko na players wale ambao wako kwa ile hali ya kwenda shuleni, tuna encourage player, klabu kupeleka watoto shuleni, kuwalipia school fees ili hawa vijana wakishatoka wakishamaliza kucheza raga waweze kuwa na kitu ambayo wanaweza kufanya after rugby.
Na.
Unaona? So hiyo ndio tunajaribu kuencourage sana vilabu vyetu huko mashinani, na tukiangalia pia kwa zile universities ambazo ziko na teams kubwa like kama Strathmore University, USIU, hata MUST, Masinde Muliro kule Kakamega, wako na scholarships ambazo pia wanasaidia wachezaji kuweza kujikimu kupata kitu ambacho wanaweza kufanya baada ya kucheza sport.
Hebu ni kidogo kabla uchangie, naona unataka kuchangia kwa hilo, nivuke kwake Tanui, kwa sababu umetaja kitu ambacho kinagusa nyoyo za wengi, hasa wale wako Rift Valley, kwa sababu tulipotangulia Bwana Tanui ulitueleza hasa katika hizi mbio za Eldoret Marathon, number 1 anashinda shilingi milioni 3.5 na kadhalika. Wengi wanaona kwamba riadha ina pesa nyingi sana. Wale ambao wanashiriki, unaposhinda ile medali unapata pesa nyingi sana, lakini haswa yule mwanariadha chipukizi anatayarishwa vipi kwa ulimwengu wa baadaye? Kwa sababu anapoenda pale ashinde ile medali, kisha baadaye tunaangazia taarifa kwamba wanariadha wengi wanaishi maisha ya uchochole, wengine wameingia katika pombe na kadhalika, wamekuwa waraibu wa mihadarati, dawa. Tumepata taarifa kuhusu wengi wao wameingia katika riadha, wanashiriki katika kutumia zile dawa za kutitimua misuli au zinaitwaje zile masuala ya doping. Sasa hivi tunasikia kuna wengine wanadhulumiwa kingono na makocha na kadhalika, watoto wachanga. Nilipata taarifa mtoto mchanga mwanariadha na mimba na kadhalika. Je, yule ambaye anajiingiza katika riadha, kwa sababu hata katika hizi mbio za Eldoret Marathon mnatambua vipaji vipya, mnawatayarisha vipi wanariadha chipukizi hivi kwamba waweze kujua namna watakapobobea, namna ya kujiandaa kwa ulimwengu wa kesho, namna ambavyo nilimuuliza James hapa.
Ya kwanza Zubeda ni kusema ya kwamba wanariadha wetu wengi wao wanafanya mazoezi nyumbani kila wakati, na tuko na wanariadha wengi sana wenye hawajaenda ng'ambo ama hawana sponsorship. Eldoret City Marathon tunaangazia ya kwamba hao wanariadha wenye wanafanya mazoezi bila kwenda nje, tunawapewa nafasi ya kukimbia hapa Eldoret City Marathon, na mtu akiwa namba 1 mpaka 20 anaweza pata sponsors. Kitu muhimu sana Zubeda ni kwamba hatujafundisha wanariadha wetu wakati wanafanya mazoezi maisha ya kesho. Riadha inachukuanga kama miaka, kama ni nyingi sana ni miaka 10 ama 8 ama 5. Ni wakati mfupi sana ukiwa mwanariadha wa kimataifa. Mimi ningependa kusema ya kwamba kabla huyu mwanariadha hajakuwa mwanariadha wa kimataifa, lazima tufundishe, lazima tukue na mashule, lazima tupate coaches wenye wanakaribia wanariadha. Kwa sasa Wakenya wengi, vile umesema watu wanapenda wasichana ama wasichana wanapenda wanaume, ni kwamba hii pesa kila mtu anatamani. Ukiona mtu ameenda juu, hata sisi wengine tulikuwa na hiyo taabu wakati tulikuwa na pesa nyingi, watu wengi wanakukujia, na unajua mwanariadha roho yake ni safi. So vile unakuwa na marafiki na watu wengi, ni kwamba unakuwa na watu wenye si wazuri na watu wazuri. So ningependa kusema ya kwamba riadha Ama sport yote ya Kenya, lazima tufundishe wanasport wetu wakiwa wachanga. Kwanza wakiwa shule, wajue kama wako na talent watafanya nini, na wako na maisha mfupi sana wakati wamekuwa juu. Wafundishwe maneno ya investment, wafundishwe maneno ya tabia nzuri, ya kwamba usikuwe na rafiki na kila mtu mwenye anataka pesa yako. Hii ndio makosa ama hii ndio shida yenye wanasport ama wanariadha wako nayo, hawajafundishwa namna ya kukaa after kumaliza mbio. Unakumbuka ya kwamba, na nilisema mara ya kwanza kusema ya kwamba wanariadha wanatakikana wafundishwe na wawekwe kwa ile ramani kila wakati. Wanaalikwa kwenda mahali, wanaalikwa kwenda kwa kuongea na watu, wanaalikwa kwenda kwa mashule ili wakuwe busy wakati wamemaliza mbio zao.
Na nikuulize hivi, enzi zenu hali ilikuwa vipi?
Ukiwacha mwanariadha
Kwa sababu sidhani tulikuwa tukisikia baadhi ya visa kama vile ambavyo tunavishuhudia sasa. Na wewe kama mwanariadha ambaye alishiriki mbio miaka mingi, unaposikia kwamba kuna hatari ya riadha Wakenya kupigwa marufuku katika riadha kwa sababu ya masuala ya doping na kadhalika, mvua ilianza kutunyea lini? Hivi kwamba tujipate katika hali tuliyokwayo sasa hivi, kwamba Wakenya wanatumia dawa, kwamba Wakenya wametuhumiwa kwa kufanya hivi na vile. Mvua ilianza kutunyea lini na inakufanya unahisi vipi kama mwanariadha?
Speda, mimi nilikuwa mwanariadha ya kwanza ama wale wa kwanza wenye walikimbilia nchi wakikuwa na ile roho ya kukimbilia nchi. Kwa sasa watu wanakimbilia pesa, watu wanakimbia because wanataka pesa, na pesa ndio inaharibu kila kitu. Na ningesema ya kwamba hata ukienda ng'ambo, usipokimbia muda wa chini, tuseme kwa marathon ama mita 10,000 ama mita 100, usipokimbia kwa kasi hautapelekwa mahali popote kucompete. So wanariadha wanajaribu kukata shortcut, na nimesema mara ya kwanza, ukitaka kuwa mwanariadha wa kukaa, because makosa ile inafanyika ni baadaye utakuwa na repercussion ya hiyo dawa. So tufundishe watoto yetu kutoka chini na tusionyeshe ya kwamba iko pesa huko mbele yenye unaweza kupata mara moja na unawacha, because maisha ni mrefu. Kitu ingine Speda ni kwamba agents wetu imekuwa competition imekuwa mingi sana, ama imekuwa hali ya juu ya kwamba inatakikana ukate shortcut ili ukimbie Boston Marathon. Pengine unaweza elezwa usipokimbia time kama masaa 2 na dakika 3 ama dakika 7 huwezi pelekwa Boston. So mwanariadha anafikiria atafanya nini aende Boston ama Berlin. So lazima atumie hiyo madawa. Ile kitu ningesema ama ningeeleza serikali ni kwamba tukue na sheria ya kupunish, si kupunish mwanariadha peke yake, because ukipunish mwanariadha peke yake, ule mtu mwenye anasaidia kutumia hiyo dawa ni watu wengine ambayo hatujui. So ningependa kusema kwamba saa ile unapunish huyo mwanariadha, punish kila mtu ili tumalize maneno ya dawa. Otherwise tukipunish mwanariadha peke yake, tuseme tumepani yeye ako na jina mbaya, na iko watu wanaendelea kupea wanariadha dawa, hatuwezi maliza. Lakini kitu ile ningeomba ni kwamba punish mwanariadha na upunish mwenye anahandle mwanariadha, hata kama ni coach ama ni agent ama ni kila mtu ule anahandle huyo mwanariadha. Lakini hatuna sheria sahihi, lakini tunataka.
Asante.
Hatuna sheria na ni jambo ambalo linatatiza Kenya. Tunaingia madukani, malizia ile hoja uliokuwa nayo ili isisahaulike kabla tuingie madukani.
Nilikuwa nataka kuchangia tu ile Moses alikuwa amesema, nadhani kwamba ni kama tamaduni zetu, kwa sababu ukiangalia ni kama tuko pamoja. Mambo ambayo wanafanya kwenye raga, nadhani katika football pia tunayafanya yale yale. Ukiangalia kama sisi chama cha wachezaji, unapata pia tumetafuta partnership na universities. Unapata ametaja Masinde Muliro, tuna mchezaji wetu mmoja aliweza kuhitimu pale. Tuna Zetech University ambayo tunafanya pia partnership nayo. Kuna wachezaji kadhaa ambao wameweza kumaliza masomo pale, kuna wengine wanaendelea pale. Ni jambo ambalo tunaangalia wachezaji, tunawa prepare maisha ya baadaye, kwa sababu naangalia kwamba mchezo peke yake imekuwa ni bala, na wakati una information, una knowledge, unapata kwamba itakusaidia sana kwa maisha yako, kwa sababu unaweza kufa, utakufa tu nayo, ukishakuwa kama wewe ni mwalimu, wewe ni mwalimu, kama wewe ni jenerali, wewe ni jenerali.
Naam.
Na nadhani kwamba ni mambo ambayo tunajaribu sana kuelimisha wachezaji, lakini kumbuka pia si kila mchezaji atataka kwenda shuleni. Kuna mchezaji ambaye pia anataka maybe wakati anaacha kusoma anataka kuhusika na mambo maybe ya ukulima na nini.
Naam.
So pia sisi tunawahimiza sana, unapata wakuje kwetu. Kama unaangalia unataka kufanya kitu, pia hatutakuwa katika nafasi maybe ya kukupatia advice, but pia tunaweza angalia wale tunaweza sema kwa kimombo professionals, wale wanaweza kuja wakalishe chini wakwambie kama unaweza enda hii njia inaweza kuwa sawa. Lakini yote tisa, lazima tuangalie maslahi ya wachezaji wetu, kwa sababu wakati nacheza napatiana muda wangu pale.
Naam.
So lazima niweze kuhudumiwa, niweze kulipwa wakati nafanya kazi, ndio maisha ya baadaye. Kama nahusika na kitu ingine, angalau nikuwe na kitu ya kujivunia, angalau nijue kwamba niliweza kufanya kazi.
Na tutarudi nyinyi, kwa sababu umetueleza mna mashindano ya Legends. Kuna mentorship ambayo inafanyika katika sekta ya michezo humu nchini Kenya. Mnawashika mkono vipi? Mnawasaidia vipi? Mnawaelekeza vipi wale ambao wanaingia katika sekta hii wakiwa wadogo? Wiki moja mbili zilizopita kulikuwa na mashindano yale ya shule na kuna vipaji vingi vilijitokeza, lakini baada ya yale mashindano mnawatambua na kuwakuza. Tutakuwa tukirudi Beki, mitandaoni watazamaji wetu wanasemaje?
Una hoja nzito sana pale Zubeda, na vizuri ya kwamba tumeweza kuongelea swala hili. Kuna mmoja pale kwenye mtandao wa Twitter anasema, Mwalandi George anasema sijarithishwi na hali ya michezo humu nchini, sababu ni ufisadi na ubadhirifu uliokithiri katika uongozi wa michezo kote katika serikali na mashirikisho. Sababu ya pili ni kuwa serikali haitilii maanani ukuzi wa fani na michezo mbalimbali nchini. Nikifikiria ni jambo ambalo umeongelea, kukuza talanta zile ambazo zinajitokeza. Kuna mmoja anasema, mimi David kutoka Undani, sirithiki kabisa. Mwingine anasema upande wangu sioni umuhimu wa sports kwa sababu hakuna mwanariadha yeyote amewahi toka nje, hata akitoka yeye huretire haraka. Anaitwa hajasema jina lake huyo. Mwingine anasema Wangumbo Gukitimu kutoka Kuria East anasema sijaridhika, Wakenya wamejaa ukabila, kutojituma na usimamizi mbaya kwenye spoti. Mwingine anasema tunatakia mema Kenya yetu, may God continue keeping them strong. Mwingine anasema hello, ni Joseph Biria kutoka Kilifi Mariakani. CS Sports Ababu Namwamba ako sawa, hiyo ni siasa, wanataka wamtoe. Maoni hapa ya Wakenya kweli kweli. Mwingine anasema not satisfied, I'm not satisfied, leadership should be under former players not politicians. Mwingine anasema sijaridhika sababu waziri hana mpango maalum wa kuimarisha soka nchini. Huyo ni mtazamaji mmoja, na pia pale kwenye mtandao wa Twitter kuna mwingine amesema Kenyan government should invest in sports, more so football, by constructing at least one international stadium in every region, the 8 regions. Anasema Kenyans should also adopt a spirit of embracing Kenya Premier League, Kenya Premier League and support it as much as possible. Anaitwa Kalenjinson kutoka kwenye mtandao wa X, kunradhi. Anasema Kenyans should adopt a spirit of embracing Kenya Premier League and support it as much as possible. Sijui Zubeda, una support timu gani humu nchini?
Beki, leo umeniamulia. Naona unataka tu kuniaibisha. Mimi ni shabiki mkubwa sana.
Wow.
Nitakueleza tutakaporudi kutoka mapumzikoni mimi ni shabiki wa timu gani. Nikikuorodheshea hapa hata wewe mwenyewe utashangaa.
Nataka tu timu moja. Mimi nashabikia Gor Mahia.
Tuingie madukani. Mimi sana sana roho yangu nadhani iko kwa riadha zaidi. Riadha, uogeleaji, nadhani hapo ndio nafurahia zaidi. Si kwamba sifurahii michezo mingine, vile siielewi, lakini
Tukirudi utaniambia mwogeleaji mmoja ambaye unashabikia zaidi nchini.
hata Faith ni my hero saa hii.
Mwogeleaji Zubeda.
Au mwogeleaji.
Anaitwa Stanford. Tutakuwa tukirudi, mtazamaji, na kusihi usiende mbali.